Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA. Nguvu kazi salama yenye afya kwa maendeleo ya taifa. OSHA. Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA. Usimamizi madhubuti OSHA, kazi iendelee. OSHA. Usalama na afya mahali pa kazi, jukumu la OSHA kulinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi eneo la kazi, kusimamia utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahali pa kazi, kuishauri serikali kuhusiana na sera, kanuni na miongozo ya usimamizi wa usalama na afya.
Tumekutana na wadau wa TCCIA mkoa wa Pwani ambao ni Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Na swala kubwa ambalo tumekutana nalo hapa ni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, lakini vile vile na kanuni zake na jinsi ambavyo wanaweza kuzitekeleza na kuondoa ile wazo lao la kwamba OSHA ni moja kati ya wadau ambao wanakwamisha baadhi ya shughuli zao za kibiashara au za kiuwekezaji. Kwa hiyo wadau wameweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ukaguzi, masuala ya kupima afya za wafanyakazi, lakini vile vile kuhusiana na mafunzo ambayo yanaendeshwa na OSHA, lengo likiwa ni kuweza kuwasaidia waweze kuendesha biashara zao na kuweza kulinda wafanyakazi wakiwa katika maeneo yao ya kazi. Tunatarajia kwamba elimu imewafikia na tumeweza kujaribu kujibu zile hoja zao zote, na kwamba baada ya hapa ni kwamba wadau wetu sasa watakuwa wameelewa kuhusiana na sheria ya afya na usalama mahali pa kazi, na baada ya hapa ni kwamba utekelezaji utakuwa ni smooth. Na lengo kubwa ilikuwa ni hili kwamba kuondolea hiyo hofu ambayo ilikuwepo kwamba OSHA ni mmoja kati ya taasisi ambazo zinakwamisha, bali OSHA wameelewa kwamba, na sasa hivi tunachotegemea ni kwamba wameiona kwamba OSHA ni taasisi wezeshi katika ya masuala ya uwekezaji.
Kwa majina naitwa Amirise Mkayula, mimi ni Regional Executive Officer TCCIA mkoa wa Pwani. Tumeandaa semina hii ya viwanda, ni mwendelezo. Tulikuwa tuna research ambayo tumefanya kwa baadhi ya viwanda ambapo tulitembelea na tukaona changamoto ambazo wanazipitia, na tunashukuru OSHA kwamba amejitahidi kujibu maswali ya wadau wetu wa viwanda, na pia tunatumai kwamba watu wetu waliopata semina hii wakitoka hapa watakuwa wamepata elimu zaidi na vitu vyote ambavyo walikuwa wanauliza ambavyo vilikuwa vinawapa changamoto watakuwa wamepata majibu yake. Pia tulitamani programu hii ingeendelea hasa hata kwa vile viwanda vidogo, kwa sababu hapa tumehitaji sana viwanda vikubwa na vya kati, hata kwa vile viwanda vidogo ambavyo vipo katika wilaya zetu za mkoa wa Pwani, tungepanga program ya kutembelea katika kila wilaya kutoa elimu hii na watu wa OSHA.
Tumebahatika kuwa na mafunzo kutoka kwa wakala wa usalama na afya sehemu ya kazi kwa maana ya OSHA kama inavyobainika na Watanzania tulio wengi. Niseme tu kwamba mafunzo haya yameleta ufanisi kwetu tulioshiriki kwa sababu wameweza kueleza kazi ya OSHA ni nini, inafanya nini kwa wenye viwanda na umuhimu wa uwepo wao ni upi. Na tumebahatika kupata wawezeshaji ambao wanajua kazi yao. Tulifika tukiwa tunafahamu kwamba OSHA ni wanafanya nini, lakini kwa leo tumeongezewa zaidi kwamba uwepo wao sehemu ya kazi, kuwa na wawakilishi wa usalama sehemu ya kazi kunasaidia makampuni kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kwanza, mafunzo yameelekeza kwamba nini wajibu wa mwajiri sehemu ya kazi, nini wajibu wa mfanyakazi sehemu ya kazi, na wao kama wawakilishi au mawakala wa serikali wana wajibu gani. Sehemu hizo tatu kwa pamoja zinasababisha viwanda kufikia malengo ambayo wamejiwekea, lakini kwa kuzingatia zaidi kwamba panapokuwepo na usalama na afya ya wafanyakazi na wakafanya kazi kwa utaratibu ambao umewekwa, panakuwa na tija. Kwa hiyo niseme tu kwamba mafunzo haya Yana kila sababu kwamba yawe na uendelezi, viwanda vipate mafunzo kulingana na mahitaji, lakini swala la msingi ni kwamba ni vyema kusudi tuwe na mwendelezo wa hiki ambacho tumekipata leo, basi kila muda fulani waweze kututembelea sehemu za kazi na kuona ni nini tunahitaji kwa maana ya mafunzo kusudi tufikie malengo ambayo tumejiwekea kama taifa.
Nimefurahi sana kupata mafunzo haya ya OSHA. Kwanza nimefarijika kwa sababu kuna mengi sana nilikuwa siyafahamu kama mzalishaji, kama mwenye kiwanda, na ukiangalia kama ni katibu mtendaji wa majukwaa ya wakina mama ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Nimepata fursa ya kusimama na mimi sasa hivi na kuongea kwa elimu niliyopata kwa OSHA. OSHA mafunzo nilofanikiwa leo kuyashika ni kama kujua kwanza afya ya mfanyakazi, kujua sehemu ya kazi tunaifanyia kazi tunazalisha, kujua umuhimu hata sisi wenyewe sehemu unapokaa kama wewe ni mwajiri unaoajiri unatakiwa ufanye nini. Nimeelewa hilo vizuri sana. Na ukiangalia sana OSHA leo imetusaidia, tumejitambua kama wenye viwanda, tumejitambua na tunajua tunachoenda kufanya tufanye nini.
Sisi tunaamini hili ni kundi muhimu sana, kwani walio wengi wanatoka kwenye nafasi za maamuzi, wanatoka kwenye management za viwanda husika, na tumeona kundi kubwa linatoka kwenye viwanda, na tunajua mkoa wa Pwani kwa namna kubwa umetawaliwa na shughuli za uzalishaji, shughuli za viwanda. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawaeleza kwanza namna nzuri zaidi ya kutambua na kudhibiti vihatarishi, lakini pia tumewaambia namna gani wanaweza wakatengeneza programu za usimamizi wa masuala ya afya na usalama. Lakini pia tumewaeleza juu ya umuhimu wa kuimarisha masuala ya afya na usalama kwa kushirikisha pande kuu tatu, kwa maana kushirikisha wafanyakazi wao pale wanapokuwa kwenye eneo la kazi, lakini wao wenyewe, lakini pia kutushirikisha sisi serikali pale ambapo wanaona kuna mambo hayajakaa sawa na wanahitaji kupata ushauri wa kitaalamu. Kama kawaida, OSHA siku zote tumefungua milango yetu, iko wazi, wadau kutoka kwenye makundi tofauti tofauti pale wasisite kutuona kwa ajili ya kupata ushauri wa kitaalamu juu ya uanzishaji na uimarishaji wa programu mbalimbali za kusimamia afya na usalama. Kwa hiyo kwa wenzetu wa TCCIA, kwa maana ya Chemba ya Biashara mkoa wa Pwani, kimsingi wamehamasika sana na mafunzo ambayo tumeyapatia, lakini wametupa mrejesho chanya na kuna baadhi ya changamoto wametupa, ikiwemo kuhakikisha sasa tunashuka chini zaidi, baada ya kuonana wao tutembelee kiwanda kwa kiwanda. Kwa hiyo hili sisi kama taasisi tumelipokea na litakuwepo kwenye mpango kazi yetu ya kuhakikisha elimu hii ya afya na usalama, elimu ya kutambua na kudhibiti vihatarishi, basi tunaifanya katika wigo mpana ili tuweze kuwafikia wafanyakazi mbalimbali, lakini mwisho wa siku tufikie kwenye ile dhima yetu au kwenye yale malengo yetu ya kuyafanya maeneo ya kazi yawe salama, kuifanya nguvu kazi ya nchi yetu iwe salama, isipate athari za afya, isipate athari za usalama wanapokuwa kwenye maeneo yao ya kazi. Asante. Wito wetu tumewasihi kuhakikisha moja, wanaimarisha vitengo vyao vya usimamizi, hasa usimamizi wa afya na usalama kazini, ikiwemo kutenga bajeti maalum, kwa sababu kimsingi masuala ya afya na usalama yanagharamiwa. Kwa hiyo ni pati ya uwekezaji. Kama wanavyowekeza kununua mitambo mipya, basi pia wawekeze kwenye kulinda afya na mfanyakazi. Hii tunaamini itawaongezea tija kwenye uzalishaji wao. Asante sana.
OSHA, kazi salama, maisha salama.